Unaangalia ni Niteteetv, sauti ya mnyonge, na hapa tuko kwenye mataa Nyerere Road, sehemu moja nzuri sana, ina mandhari mazuri kama unavyoyaona. Na hapa tuenda kuzungumzia, tuenda kuwauliza wadau wanaonaje timu zao za Simba na Yanga mwaka huu zitatoboa kwenda robo finali kwa makundi. Wao wote wanashikilia ndo wana nafasi za mwisho. Twende tukawasikilize, lakini kabla tujaenda kuwasikiliza, tunataka tujue DDF Herbal Clinic ndio wametupa nguvu za kuja hapa kutembea mpaka mnatuona sisi mtaani. Wana kitu kinaitwa kiboko ya mifupa. Twende tukawasikilize kiboko ya mifupa inatibu nini? Kaa nasi. Tukija kurudi tunarudi, tutakuwa kwenye kijiwe cha kahawa cha kwenye mataa.
DDF Herbal Clinic, Herbalife Pure Living.
Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Hii kama inavyoonekana ni kiboko ya mifupa. Tunaelekea kwenye msimu wa Christmas na mwaka mpya. Wale mnaoenda kukutana na mama zenu, baba zenu, wazazi wenu, walezi wenu, wajomba zenu, mashangazi zenu, ndugu zenu wowote ambao wanaumwa mifupa walioko kule vijijini. Ukimpelekea hii kopo moja ya hii dawa ni kama umempelekea gari. Yaani kama umempelekea zawadi ya gari. Kwa sababu gari anatembea ameketi. Lakini hii kama alikuwa hawezi kutembea, anaumwa magoti, hawezi kuchuchumaa, akinyoosha magoti, magoti yake anapiga kelele kaka kaka kaka, yaani unakuwa umemtibu na ile ni gari, kwa sababu atatembea bila kushikilia tena fimbo, atatembea bila kuchechemea na atachuchumaa kama alikuwa chuchumai. Kwa hiyo hii ukimpelekea ni kama umempelekea gari. Kiboko ya mifupa ndiyo jawabu la mifupa yako, kiuno chako, magoti yako, pingili zako, shingo, mabega, viwiko vya mikono, kiboko yake hii hapa.
Tumerudi kwenye kijiwe chetu, kijiwe penda, kijiwe kikubwa Mwanza.
Nyerere Road.
Nyerere Road kwenye mataa ndo kijiwe kikubwa Mwanza hapa katikati kwa wajanja. Ukimkuta mzee wa hapa, mzee wa busara, mzee mjanja wa hapa. Tumerudi. Mzee wangu, nataka tuzungumzie kwenye hizi timu zetu mbili. Unaiona zitavuka kwenda robo finali kwenye michuano ya CAF ama wewe unazionaje?
Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kunikutanisha na chombo chenu.
Sawa. Sawa.
Kwanza mnatupa heshima, mnatujali na sisi huku wanyonge, na sio wanyonge, ni Watanzania.
Sawa.
Tunawashukuru sana, karibuni sana kwenye kijiwe chetu.
Asante sana.
Naam. Naomba niseme siku zote washabiki wana shauku ya ushindi. Lakini kwa sababu mimi naitwa Abu, nimeucheza mpira, nitazungumza kitaalamu.
Sawa. Sawa.
Mechi ya dakika 90 ya Yanga na Simba, naomba nirudie tena. Mchezo wa mpira ni mpira wa makosa. Kosa lolote dakika 90 upande wote imemgharimu mtu.
Unafungwa. Sawa.
Unaweza kuwa na watazamaji wote wa kwako, lakini kosa akafanya mchezaji wako mkafungwa. Nafikiri umeona, nikutoe mfano.
Sawa.
Umeona mpira wa Simba na Wydad dakika ya 90, Shomari Kapombe anausindikiza mpira kwa macho, jamaa akakutana nao.
Sawa.
Kwa mpira ndivyo ulivyo Simba. Yani naomba nitoe fursa kwa kila mchezaji.
Sawa.
Wachezaji wote wa timu za nyumbani Yanga na Simba wajue taifa linawatazama wao, wajitume. Watanzania wanataka ushindi, iwe Yanga iwe Simba, tunataka ushindi. Kwa Young Africans wachezaji wote wajitume, benchi la ufundi litumie taaluma yake, namna ya kuingiza wachezaji, namna ya kufanya substitutions ni jambo la msingi. Kipindi ambapo timu inafanya vizuri, imefanya makosa, mabadiliko yafanyike mapema ili timu ipate ushindi mapema.
Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu kimoja kinawasumbua, namna ya kuweka maamuzi ya substitution.
Sawa.
Utizame ni muda gani wa kuingiza mchezaji. Ukidai kuingiza mchezaji inagharimu timu. Kwa hiyo ni vizuri mchezaji aingie kipindi mwafaka, amechoka mtu sijali jina, afanye substitutions. Hii ni mapungufu yanayotokea Yanga na Simba.
Tukiwa hapo hapo kwenye Yanga na Simba, kuna wanaosema kwa sasa hivi kwamba kikosi cha Yanga kimekuwa kifinyu tofauti na alivyokuwepo Nabi.
Kilikuwa kikubwa, watu wote walikuwa wanacheza. Lakini kocha Gamondi amekuja na mfumo wake, amekuwa na wachezaji wake 13 tu. Hao wengine tunaanza kuona kupotea, wakina Sure Boy anaanza kupotea, Faridi Musa anaanza kupotea, Nkana anaanza kupotea. Hilo unazungumziaje?
Swali lako zuri la kitaalamu.
Sawa.
Swali lako zuri la kitaalamu. Mpira wa miguu ni mpira wa kitaalamu. Mpira wa mguu ni jambo la kitaalamu.
Sawa.
Mshabiki siku zote ataingia na hoja dhaifu kwamba huyu ana kikosi kile kile.
Sawa.
Kocha anapangiwa shinda hizi mechi, shinda hizi.
Timu zetu kubwa.
Sasa na hii team ile lineup ile imecop, ile cop yani imekuwa kwenye mood. Sasa eti nimfurahishe mshabiki niingize mchezaji kwa sababu yani eti wale 13, hapana.
Hapana.
Benchi la ufundi washabiki wanasubiri pointi 3. Kwa mtu anayejua mpira tunataka pointi Hatusemi mbona ile anacheza.
3.
Ujao mcheza mpira wewe. Soko hujalifahamu. Hata timu zote kubwa first half lineup ikifanya vizuri, kwanza ni ajali ambayo imekuja nyingine. Wale waliocheza dakika 90, dakika 90 kipindi cha kwanza, mechi ya kwanza wakafanya vizuri. Wakarudia mechi ya pili, ina maana wamekopa. Sasa mara nyingi kuna mambo mawili. Kuna kitu kinaitwa gambling in soccer. Gambling in soccer maana yake nini? Kuweka kamari katika soka, unampanga mchezaji dakika 45 unamwona hajafanya vizuri. Kwa mfano kuna kitu mbona Aziz Ki hajamtoa? Aziz Ki kuna yeye anaweza kuwa amechoka, lakini ni mtu akiupata mpira ni hatari, jambo lote linaweza kusababisha.
Anaweza kufanya chochote.
Kwa hiyo ni mtu ana faida extra benefit, ana faida ya ziada. Kwamba Aziz Ki mwacha basi dakika 90 asitoke. Wewe ingia utasaidia kukaba. Japo amepungua, kasi imepungua. Kwa hiyo kocha mjuzi anaweka kumsaidia Aziz Ki upande wa ukabaji. Kwa hiyo anatumia Aziz Ki zile nafasi ambazo amepumua, anaweza kupata goli. Kwa hiyo maamuzi ya kocha, washabiki wengi wanaingia kumchanganya kocha bure. Kwa hiyo wale wachezaji 13 wanaofuliza, sio kwamba amebagua timu. Na ukumbuke ni sio wageni. Ligi kuna NBC, kuna kombe la Azam. Kwa hiyo watacheza mechi nyingi tu.
Sawa.
Sasa sio mpaka sijui hao wacheza na hapana. Wao beo na faraha. Na posho zikija watu wanapewa posho. Na wanalipwa mshahara. Kwa hiyo maamuzi ya kocha ni kuitafuta pointi 3, ushindi kwa washabiki wote. Kwa hiyo ikishinda umsikie anasema bwana mbona fulani hajacheza? Huo mdomo unakuwa upo.
Haupo.
Kwa hiyo kocha anajilinda kwenye kutafuta zile pointi 3 muhimu.
Point 3.
Kwa hiyo hawezi kuendekeza mawazo ya washabiki. Lazima abase kwamba mimi niko kazini, nimeambiwa nishinde nivuke. Kwa hiyo inakuwa ni tija kwa kocha. Kwa hiyo hata kubali bwana hajacheza Abu sijui hajacheza nani kikosi. Na siku zote wachezaji dakika 45 kama wakifanya vizuri, kipindi cha pili unabadilisha nini? Unabadilisha pale na goli 2 au 3, wewe fulani njoo.
Ukapashe.
Dakika 10 za mwisho. Bila bila, na kuna watu wazuri unapambana. Unaharibu team formation. Huyu akiingia mpaka damu imwingie, aanze kukopa saa ngapi?
Mpira mechi imeshaisha.
Majamaa anapata goli. Mechi imekwisha. Kwa hiyo haya ni maamuzi ya kocha mtaalamu, huwezi kumwingilia.
Haya ni maamuzi ya kocha mtaalamu, huwezi kumuingilia. Tutamuuliza mtu mwingine anaionaje nafasi ya Simba na Yanga, watatoboa kimahesabu kwenda robo finali? Mpo bro, habari safi?
Tupo kama kawaida, uko na wananchi wenyewe, wenye nchi, wamiliki wa nchi ndio wenyewe.
Uko na wananchi wenye nchi, wamiliki wa nchi. Sasa tunataka tujue, mkipiga mahesabu yenu Simba na Yanga mwaka huu zitatoboa kwenda robo finali timu zetu
Swala robo finali, piga mahesabu, kila mtu apige mahesabu yake aweke mezani. Dakika ya mwisho tuangalie mapato, umevuna nini. Timu hizi ni za kimataifa na mashindano ni ya kimataifa, kwa hiyo mashindano makubwa. Kwa hiyo mtu unapata kile ambacho umekitengeneza kulingana na timu yako. Ziko timu kweli, timu zina uwezo na timu zina namna, zina ushindi wa aina mbili. Kuna timu inaweza ikashinda kwa sababu ya ubora wa kocha, kuna timu inaweza ikashinda kwa sababu ya uwezo wa wachezaji, kuna timu inaweza ikashinda kwa sababu ya mchezaji mmoja tu, na kuna timu inaweza ikashinda kwa sababu ya ubora wa timu nzima.
wa timu nzima? Sawa
Sasa kuna timu ukiangalia kama wenzetu kweli wanajitahidi, lakini tunategemea kote kote kama vile wamefeli. Kwa hiyo tunategemea ubora wa mchezaji mmoja mmoja kama mchezaji, lakini ukumbani ya timu kama timu bado. Kwa upande wa kikosi chetu cha timu ya Yanga, haya ni mashindano ya kimataifa, na ukiangalia kundi letu tayari imeshaonekana kuwa ni gumu.
sawa.
Kwa kweli atakayeweza kutoboa hapa basi atakuwa amefanya kazi ya ziada, ila tutapambana mpaka kuhakikisha kwamba tumetoboa katika mashindano haya.
Miaka 25 ya mashindano ya klabu bingwa ulikuwa upo mwananchi mwana Yanga, na hujawahi kushinda mechi yote ya kimashindano ya CAF. Je, utashinda mechi yoyote?
Huu ni mwaka, kuanzia mwaka jana ni mwaka wa kuvunja rekodi.
Ile ni shirikisho.
Ni shirikisho, na mwaka huu tumevunja rekodi ya kuingia makundi katika klabu bingwa.
Ndio malengo makubwa ya klabu yetu. Ukiangalia timu ya Yanga ndio timu ambayo imeshafikia malengo kwenye mashindano haya, kwamba miaka 25 hatujaingia makundi klabu bingwa, na ilikuwa ndio kelele nyingi, na tumeweza kufanikisha mwaka huu.
Kwa hiyo hata msipoenda robo finali sawa,
Tumeingia. Hata tukiwa wa mwisho sisi tushamaliza mwakani, sasa tunaanza program nyingine sasa. Wenye kutafuta nusu waitafute nusu, kwa sababu ndio malengo yao. Sisi tumeshafika makundi, tutafutane sasa. Haya mengine yanakuja ni kama ni bonus.
bonus.
Mwaka jana tumeingia na wenyewe ilikuwa ni maneno kama haya haya, hatujawahi, tukavunja rekodi. Sasa yale mengine yalikuwa ni nyongeza, ni bonus kwa mashabiki kutoka kwa kocha na wachezaji wake.
Oh, unaitwa nani?
Frank Jackson Wiso.
Unapatikana wapi?
Mwanza Rwagasore, au unaweza kanipata Msumbiji Nyasaka, ni mwananchi original.
Ni mwananchi original. Anasema kwamba lengo lao kubwa lilikuwa ni kuingia makundi. Haya mengine ni bonus. Wafungwe, wasifungwe, ila ni bonus. Hawadai wachezaji wao. Mzee wangu habari?
Salama kabisa, niko vizuri, niko hapo kwenye kahawa.
Salama kabisa. Na kuona unapiga kahawa. Uko kwenye kahawa.
Ndio.
Mzee wangu, unazungumzaje mashindano ya mwaka huu? Yamekuwa ni magumu sana, tofauti na mashindano ya klabu bingwa ya miaka mingine. Ukiangalia hata makundi yote imekuwa ni shida kupata ushindi. Yaani kundi moja tu ASEC Mimosas klabu bingwa ndo ana pointi 7, lakini wengine wote wana 5 4 1 5 4. Unazungumzaje, unaionaje nafasi ya Simba na Yanga? Je, tutatoboa kwenda robo?
Ni kweli ndugu mtangazaji, kama unavyosema ni kweli, kila ubingwa ya mwaka huu ni ngumu sana, na hakuna timu ambayo imeingia katika mashindano haya kwa mzaha. Kila timu imeingia kwa kadri ya uwezo wa timu hadi timu.
Sawa. Sawa.
Lakini kwa upande wa pili wanasema kwamba mpira udunda. Unaona, sisi tunachokitaka hatuko katika kiushabiki. Wapo ambao wanazungumzia kiushabiki, lakini kwa upande wangu sizungumzii kiushabiki. Nazungumzia kwamba timu hizi mbili bila kujali ushabiki, tunaziombea kufika katika hatua ya robo fainali, kwa sababu timu hizi zinacheza ndani na nje ya Tanzania, lakini zinapeperusha bendera ya taifa ya Tanzania.
Ya Tanzania.
Kwa hiyo ushabiki kwa Watanzania, timu hizi zinapoingia kwenye makundi ya namna hiyo, na kwa timu yoyote ile itakayokuja hata mwaka kesho na mwaka kesho kutwa, tuwe na utashi wa namna hiyo, tusiwe na mapenzi ya ushabiki ambayo hayana wala afya. Sasa basi mimi siko hapa katika kuzungumzia ushabiki, nazungumzia timu hizi kuziombea ziweze kufika kwenye lengo ambalo tunalitaka kwa Tanzania, kwa sababu timu ikileta kombe, timu ikiingia kwenye hatua fulani, ni faida kwa nchi na kwa washabiki waliomo katika makundi mbalimbali ya kiushabiki.
Faida kwa nchi. Sawa.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.